This was Alfayo versus Mjembe. And Mjembe did a thing, did his thing. Mjembe, Mjembe. Let's watch this video again. Mjembe alipiga huyo jamaa. Mjembe, Mjembe, Mjembe. You know the reason why I wanted to talk about this fight is not about the fight, because I did not watch the fight. I just now pay the pay ndo imeleta shida hapa mbaya. Pay ndo imeleta shida. Allegedly people are saying that this guy was paid 1650. Yani hiyo kachwani walimwekea kutoa hiyo 1600. Is it true? Is it true? Because me, I see people ndo hao wase, hawa majamaa wako na kulipa ticket. Event kwa ni kustreamiwa. What was the problem? Mbona mtu aenda apigane boxing alipe 1600? Me, I think you guys are lying. Because if it was in another country, maybe in the West, man, huyu mzee angekuwa millionaire with this one fight. Barak Jacuzzi sasa angekuwa millionaire after beating Lumu. Angekuwa millionaire. I think the problem is the system. Like you can't blame them for paying him that amount of money if it's true he was paid 1650. After kukulisha msee Mjembe kadhaa. If Mjembe was paid that money, then there's a problem with the system ya boxing and people have set up. Mjembe si hata angeenda na simu yake ape coach aistream hiyo kwa TikTok, hata watu wampe tu flowers. Ama hata waistream kwa YouTube. Buda, there is no streaming like yenye ili happen, even money from streams. Hakuna kampuni waliendea wakawaambia, "Oya vipi, advertisement mtupe. Give us a nini? A gig for an advertisement." Bro, all these guys hamkuuza tei huko. There are no drinks being sold in that event. Cheki Mjembe vile he's going to, hey man, piga huyo msee ni kama anaenda kumkula baadaye. Yaani kama okay, pause. Anampiga ni kama kidedi atamkula. That doesn't sound weird. But yeah. And why pay someone 1650? What is the 50 shillings for, man? That's weird. Me, you find the 50 shillings weird. And if it's true they paid him that money. And if anyone has the resources, let's say Mike Sonko, whoever has the money to fund such events, man, why don't you get in there? No sponsor hawa say na watengeneze hiyo do, hiyo do inafaa make sense. Then go for big, big, big halls. Sasa muweke event kwa spaces kubwa. Then mnai hype vizuri. Kama sahi Mjembe, the next person that will fight with Mjembe, people will come to see. Alafu kuna fala ali comment ati hii ni boxing, ati mnafanya boxing ama mnapigana? Ati hii ni kupigana. But anyway, man, I wish I had the money, man. I wish I had the money because hii event ningeishape fiti. Kwanza celebrity fights. Far bana, ningekwanga mimi ndo hapo, mimi ndo niko hapo sponyo na sponsor hizo event. Tafuta good cameras, good event managers, organizers, promoters. Kitu imeenda shule buda. Tikiti hata unaweza lipisha 20 Gs. Na unaacha watu wenye wako na hiyo 20 Gs waingie. Tiketi moja 20 Gs. And you just put premium seats, like sell cigars. Sell cigars hapo ndani, sell expensive, expensive whiskeys and vodka and expensive champagnes, man. After the fight you selling people champagnes, nini nini. Mnaweza ongea hadi na wase wa betting, muweke pia odds na huko. You want to tell me this event did not generate enough money to pay Mjembe good good money yenye itamtoa kwa shida zake. You want to tell me hata gava haiwezi sponsor events kaa hizi ya vijana? Wewe imagine Majembe sasa amua kuetegi sasa. Aseme sasa boxing ilipi, mimi nitakuwa tegi. Mtu atakuwa akipatana nawe kwa kona anakupiga right hook ama kiuppercut ama body shot moja tu yenye itafanya usikie kukunia, bro. Na unampea kila kitu. Wewe unafikiria ngumi ya mzee akikuwekelea tu fiti, mzee ametrain. Ah man, uponi. Uponi bro. Uponi. So man, this event ilikuwa I think this is the organization, like the way it was organized ndo maana iku create enough money to pay these people. Ama it created enough money to pay these people, then Kenyans did their thing. Maybe Kenyans did their thing, who knows? Jamaa anapiga mwenzake man. Ai. Ai. Piga mwenzake nikaa nataka kumuua. Anyway, let's talk about this video here. This one. And I'm rushing the stream, man. I think I'm